Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kwenye swala zima la management tumeona kuna wachezaji wengi sana Abiud ambao wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana, hasa kwenye swala zima la mikataba. Kumekuwa na sakata la Faisali juzi juzi tu hapa lilikuwa ni kubwa sana, kulikuwa na sakata la Simon Msuva lilikuwa kubwa sana, na masakata mengine mengi ambayo yanahusisha swala zima la mikataba, lakini pia watu ambao wanawasimamia. Vipi kwa upande wako mpaka sasa hivi tunavyozungumza? Kumbuka wewe sio mchezaji wa kawaida sasa hizi, ni mchezaji mkubwa hasa kwenye swala zima la mikataba. Kuna timu nyingi zimekuona pale, zitahitaji huduma yako. Una watu ambao wanakusimamia nyuma.
Watu naweza nikasema wapo, lakini sio kwamba wapo kwa ajili ya ushauri tu. Kwa hiyo na wewe sasa unapima sasa akili yako ikoje na ukoje, labda unamwamini asilimia nyingi.
Kwamba ikoje hii?
Kwa sababu mi bado ni mchezaji mchanga sana, umeona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unahitaji mtu kidogo kushauri shauri vizuri ili kusudi mambo yakae vizuri.
Wewe mchezaji mchanga, lakini kwenye uchanga huo huo natakiwa sasa upate watu ambao wakukomaze zaidi. Na ni kweli hivyo hivyo unaweza ukajikuta watu wanatumia kama advantage kwamba si bado mchanga kama advantage, jambo ambalo hatutaki hiyo.
Na hiyo nishajifunza sasa. Unajua mi kabla ya kufikia hii hatua nimeshajifunza kwa watu kibao. Na mimi katika kucheza cheza kwangu huku nimejichanganya na watu. Maana wanasema penye watu wengi lipo la kujifunza, palipo na watu wengi. Kwa mimi kila nilipokuwa nakutana na watu na najifunza kila kitu yani. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kuhusiana na haya masuala ya usajili ya nini ya mikataba, nimejifunza sana.
Sawa, kama hivyo ulivyosema kwamba umejifunza sana. Unajua mimi ni kijana mwenzako, si ndio?
Yeah.
Utofauti wangu mimi na wewe ni kwamba mimi niko redioni natangaza, wewe ni mchezaji.
Kweli. Ndio.
Naona wewe kazi yako moja ni kuingia uwanjani na kwamba ujue wewe kazi yako ni kwenda kucheza, si ndio?
Nakumbuka. Ndio hivyo.
Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kwanza natafuta taarifa, si ndio?
Kweli.
Natafuta data. Baada ya kupata data nasoma vitu nijue, nasoma sheria nijue.
Ndio.
Naona kwamba huyu kafanya hivi kwa lengo lipi, sawa? Ndio maana nikaanza na hili swali.
Ndio.
Swali sensitive sana brother, sio kwa sababu yako tu.
Kweli kweli kabisa, kweli.
Tunaona wachezaji wengi sana, wengine wanapotea kisoka.
Kweli swala gumu hilo, gumu. Hilo linaweza kukupoteza.
Na nikutolee tu mifano mingine ambayo ni hai sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Adam Salamba, kama unamkumbuka vizuri. Adam Salamba watu walitumia tu uchanga alokuwa naye.
Mpata.
Unaona?
Kweli.
Zimewekwa fedha hapo 5,000 nyingi. 5,000 zikiwa kwenye kale kamfuko kale kakubwa, 5,000 zile zikimwagwa hapa.
Unaona kibao, unaona kibao, unaona zenyewe.
Unasema na hapa ndo naenda moja kwa moja. Unaona? Hawajui, watu hawaangalii future yako kwamba wewe baada ya kesho unataka kuwa nani.
Kweli.
Anaangalia kwamba nikikupata wewe mimi nanufaika.
Kweli, ndio.
Unaona? Wewe si una kipaji, si ndio? Mimi kipaji sina, napitia mgongo wako.
Ndio.
Ndio watu wanachokifanya hivi.
Hapo kweli.
Sawa, natamani sana kesho na kesho kutwa. Baada ya hapo sasa ikawa ni kupambania jina na kupambania nafasi ndani ya uwanja.
Ndio, ndio.
Nje na kwamba mwalimu tu haonyeshi nia ya kwamba ya kukuchezesha, kukuanzisha. Vita ilikuwaje kwenye kupambania namba ndani na wachezaji wenzio?
Vita ilikuwa kubwa, lakini vita ilipoanzia pale aliponipa ile namba ile siku ile ile.
What?
Toka hapo ye mwenyewe kwanza alishangaa. Na mimi watu walitokea kunikubali pale pale watu. Na ye mwenyewe akanielewa. Toka hapo uelewi, yani mimi mechi zote nimo tu. Mwalimu
Akaelewa.
ye mwenyewe akaingia kwenye mfumo, yani ye mwenyewe.
Mmeanza ligi sasa tayari, si ndio? Uko kwenye tournament ngumu sana build. Championship mnaitafuta ligi kuu. Focus ya team, focus ya uongozi, focus ya kila kitu na mashabiki ni kupanda ligi kuu, si ndio? Yaani kwenye vifua vyenu kama wachezaji ilikuwaje yani? Kwamba mkikaa na viongozi kwenye nanili behind the scene ile bado hatujawaona. Yaani tension ilikuwa geje ndani kwenye vyumba huko vya kubadilishia nguo, kwenye mazoezi, wachezaji mkikutana, yani mkiwa kwenye hizi mechi serious, tension zilikuwa geje?
Shida ilikuwa kubwa, maana ilikuwa na sisi tulikuwa tuna wish tufanikiwe hivyo. Viongozi ndio wana wish sana sasa, kila siku vikao kibao. Kila mtu ana wish aisee, hizi game hizi tunafanyaje tushinde? Natakiwa tufanye juu chini tufanikiwe hili jambo.
Kwa hiyo yani pressure kubwa sana. Viongozi pressure kubwa, wachezaji wenyewe nini mnakaa mnafikiria. Lakini ndio hivyo, tulituliza akili tukaona hapa ndo panatakiwa kupambania maisha yetu, ikawa hamna namna.
Ikawa hamna namna.
Ikabidi tutulize akili zetu tupambane.